Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni Jumamosi ya Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu George mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13 hadi aya ya 21. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 16 aya 9 hadi aya ya 15. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kuto kuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuitikia wito wa Kristo wa kwenda na kuhubiri Injili yake kila mahali na kwa kila kiumbe bila kuacha kumsadiki yeye. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tukihubiriwa habari njema, tunaalikwa siku zote kuwa tayari kuipokea na kusadiki, hasa yale yanayotufundishwa kwetu, ambayo ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mafundisho ya Yesu tunapata kwa njia ya mahubiri, kwa kusoma maandiko matakatifu, lakini pia kwa kumpokea Yesu katika Ekaristi Takatifu. Hivyo mpenzi msikilizaji, tunapokuwa tayari kuipokea Injili na kusadiki mafundisho ya Yesu tuyapatayo kwa njia ya wahubiri wake na kwa kusoma maandiko matakatifu sisi wenyewe, tunaalikwa tusiwe kama baadhi ya wanafunzi wa Yesu ambao hawakuwa tayari kusadiki kama Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, licha ya kuwa waliambiwa kuwa amefufuka mpaka Yesu mwenyewe alipowakemea kwa kuto kuamini kwao. Tumesikia katika Injili yetu ya leo jinsi Maria Magdalena alivyoenda kuwapasha habari, wengine hawakusadiki bado, na wale wanafunzi wawili walikuwa wakienda Emau walienda kuwapasha habari, na hata tunaona Yesu alipowatokea wote walikuwa bado hawasadiki, lakini mpaka Yesu anapowakemea ndipo wanaposadiki. Basi sisi tuiamini Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kisha tuihubiri kwa wengine kwa juhudi zetu zote, hata kama kutatokea watu hasa wenye mamlaka wanatukataza tusifanye hivyo. Wapo wengine watakaotupinga, wapo wengine watakaotunenea mabaya, bali sisi tuwe tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Tupo wengine ambao hatumsadiki Yesu bado, na ndiyo maana tunafanya mambo yetu sisi wenyewe pasipo kuwa na mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana mauaji yanafanyika, Mauaji yanafanyika kwa sababu hatujamsadiki bado Kristo. Ujambazi unafanyika kwa sababu bado hatujamfahamu Kristo, hatumsadiki. Ubakaji unatendeka kwa sababu dunia bado haijamsadiki Kristo. Ulevi unaendelea kukisiri kwa sababu dunia bado haijamsadiki Kristo. Wapo wanaouza miili yao, hao pia bado hawajamsadiki Kristo, kwa sababu kwa wale ambao wamemsadiki Kristo ni wale wanaomsadiki Kristo na ni wale wanaohubiri habari njema ya Kristo. Basi tuombe neema za Kristo siku hii ya leo, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, kama sehemu ambapo tumeshindwa kumsadiki Kristo, tupige goti na kuomba msamaha ili Yesu aweze kutusamehe, Yesu tuweze kumsadiki kweli kweli. Na kwa kumsadiki Kristo tutakuwa tayari kuhubiri Injili, lakini pia tutakuwa tayari kukubali kuipokea Injili tunayohubiriwa. Sasa haitakuwa na maana tuseme kwamba eti tunahubiri Injili wakati hata maandiko matakatifu hatusomi. Tunapaswa kusoma maandiko matakatifu, tunapaswa kuyaishi maandiko matakatifu, na tunapaswa kuyahubiria hayo maandiko matakatifu. Nje na hapo ni uongo, bado tutakuwa hatujamsadiki Kristo. Tuombe neema hizo za kumsadiki Yesu mfufuka, ili aendelee kutawala katika maisha yetu, aendelee kutupa baraka zake, neema zake, ili sisi tusije tukakemewa kama wanafunzi wake. Yesu anawakemea wanafunzi wake kwa sababu walishindwa kusadiki maneno yake, walishindwa kusadiki ufufuko wake, walishindwa kusadiki kwamba Yesu yu hai tena wala sio mfu. Tuombe hayo yote tuweze kuyafanya, na kwa kuyafanya hayo ya kumsadiki Yesu na kuhubiri Injili, hakika tutakuwa tumetenda kazi ile ambayo Kristo ametuachia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo kiondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu, huku tukimsadiki Yesu na huku tukihubiri habari njema ambayo Yesu mwenyewe ametuamuru tuhubiri Injili kwa kila kiumbe.